Yes, Daily Dose ya SamMisago TV, mimi naitwa Danzo, Mr. Update wako. Na leo kwenye Daily Dose ni kwamba nakusogezea moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana. Diamond Platnumz ameipiga chini ngoma ya Kwangwaru na kupanda tena juu yeye akiwa na Innoss'B. Push ya kutosha inatoka kwa DSTV pamoja na Mbet. Mwaka jana nilikusanua wakati tunatazama ngoma 20 ambazo zimefanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Yope ilikuwa ni track namba 1. Lakini wakati tunaangalia ngoma hata at least tatu ambazo zina views wengi zaidi Tanzania, tulikuja kugundua kwamba ngoma ya Nana ndio ilikuwa inashika rekodi hiyo kwa miaka 4, na kwa mwaka jana ilikuwa na zaidi ya watazamaji milioni 57. Lakini pia Kwangwaru ilishika namba 2 wakati ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 57. Utofauti wao ukiwa ni kwamba Yope ilikuwa na zaidi ya Nana ilikuwa na zaidi ya watazamaji milioni 57 na laki 6, na Kwangwaru ilikuwa na zaidi ya milioni 57 na laki 3. So distance ilikuwa kama laki 3 tu. So it looks like Yope inaendelea kufanya vizuri baada ya mwaka jana kuwa the most viewed song kwa Afrika. Unaelewa uzuri, na kwa Tanzania pia ilikuwa hivyo pia. So Kwangwaru imepiga chini, I mean Yope imeipiga chini Kwangwaru na kupanda juu na hata kuifikia viewers za ile ngoma ya Nana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Diamond Platnumz ametusanua hilo, na kwa kuwa mimi pia ni Mr. Update wako, nikaamua kupita YouTube kuangalia what they happen. Na nilivyofika YouTube nimekuja kunotice kwamba ngoma ya Innoss'B ambayo ilikuwa ni remix akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ikiwa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, na ngoma hii hapa ilitoka Septemba 7, 2019, ina zaidi ya watazamaji milioni 58,101,821. Naendelea uzuri. Na ukija kwenye ngoma ya ambayo ilikuwa inashika namba 1 kwenye watazamaji wengi zaidi kwa Tanzania ambayo ni Nana, ambayo yenyewe iliwekwa Mei 29, 2015, utagundua Nana ina zaidi ya watazamaji milioni 58,855,820. So kwa haraka haraka unakuja kugundua kama ni kama distance pia ya watazamaji zaidi ya laki 3 na unanielewa uzuri. Wakati Kwangwaru ambayo track ilikuwa inashika namba 1 kwa mwaka jana, kwa namba 2 kwa mwaka jana baada ya Nana kwenye video ambayo imetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube Kibongobongo, yenyewe kwa sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni saba, milioni 57,966,897, na ngoma hii hapa iliwekwa April 14 mwaka 2018. Unaelewa uzuri. So Kwangwaru imeshuka chini baada ya kuwa namba 2, imekuja namba 3. Yope imepanda na kuwa namba 1 na namba 2. Kuna uwezekano Yope ikawa ngoma namba 1 baada ya kuipiga chini pia Nana, kwa sababu Nana ina kama miaka 4 ambayo imepita sasa hivi, wakati Yope ina miezi 4 ambayo imepita. Ukiangalia YouTube pale itakwambia 4 months ago, wakati Nana inakwambia 4 years ago. So utakuja kugundua kwamba Nana Yope imefanya vizuri sana kwa muda mfupi. So possibly kwa mwaka huu pia inaweza ikajikuta inaipiga chini ile rekodi ya Nana na kuingia yenyewe kuwa ngoma ya kwanza yenye watazamaji wengi zaidi kipande cha YouTube kwa hapa Bongo. You never know. Mimi nitaendelea kukupa updates kuhusiana na kila kitu ambacho kinawahusu mastaa. Unachotakiwa kufanya ni kuwa tu karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, Instagram, Facebook tunatumia SamMisago, na tucheki hapo na tuambie chochote ambacho unatamani kutuambia. Details zaidi ziko hapo. See ya next time. Hii ilikuwa ni Daily Dose ya SamMisago TV.